Iliyotokea kwa huyu jamaa ambaye mke hajafika ukumbini. Kwanza ni nakwambia hicho ni kiashiria kikubwa sana cha watu wako tayari kufanya ndoa. Kuna nyingine mitandao ya kijamii haikuwa active miaka hiyo. Kuna nyingine jamaa kama siku ile ile yule mwanamke akakataa. Lakini nilisikia siku ya ndoa.
Siku ya ndoa.
Yani ile Jumamosi yake ile asubuhi sasa.
Sema sitaki tena.
Hataki.
Ah, wewe hii ndio tunakula ubwabwa wenyewe. Kwa washikaji zangu.
Sasa hiyo sikuthibitisha.
Ila nilisema na nasema tena, maumivu haya ni makali sana kwa familia ya mwanaume ambayo imekataliwa.
Zinatokea.
Maumivu haya ni makali sana kwa kijana. Anahitaji kabisa, yani huyo kijana anahitaji kupata msaada wa kisaikolojia. Yani anahitaji acheni na
Huyo alikuwa very comfortable.
Anapambana tu.
comfortability ya usoni ya bora ni enjoy ya pale watu wako wengi. Ujue baada ya mazingira hayo, nilisema mwanzoni kwamba tuna struggle kutaka kuridhisha watu wanaotutazama, na wao ukisikia familia ya mwanaume wanasema afadhali sherehe imefanyika.
Tarudi nyumbani.
Kwa kilichokuwa kinawaumiza tu ni kwamba watu watatuonaje, watatusemaje kwa michango yao. Lakini tunasahau kwamba kuna maumivu ya kijana ambaye aliwekeza kwa mwanamke, ambaye ametambulisha uchumba kanisani, sio ataendaje Jumapili ijayo kwamba wewe mwanamke ndo kakukataa. Hivi mnaelewa hivi viatu mmejaribu kuvivaa?
Sasa kisa of course vina value hata mimi nilijaribu, lakini nilichokiangalia kakataliwa.
Umejaribu kuvivaa kwanza viatu?
Sawa. Ye mwenyewe anasemaje?
Ndio maana nakwambia wataalamu wanazungumza nini kuhusu maamuzi ambayo mtu anayafanya akiwa na maumivu na akiwa na furaha sana.
Umeelewa? Yaani hayo
Ndio maana nasisitiza.
aliyekwambia na maumivu ni nani?
Haiwezekani kuwa sawa.
Sam,
Unajuaje?
Hakuna huo umalaika.
kijana akiamka asubuhi akienda kuikutanisha familia yake kuipa taarifa kwamba naoa, swali gani la kwanza wao wanamuuliza?
Umejiandaje?
Unaona eh? Umejiandaje kuuliza kwamba umejiandaje kuishi na mke wako?
Umejiandaje kina nini?
Anakuuliza mfuko wako una nini? Umeona swali lilivyo trick, ambayo hiyo ndio wengi wanakimbia.
Ndio. Hapana, hiyo mimi
Hapana kabisa.
Mimi nakwambia
nisikize.
swali linatisha hilo mjomba.
Tena nakwambia hivi.
Ukiambia na 200,000 hapa akwambia
Mjiandae.
Mimi
Hauko serious.
hauko serious na hauko serious.
Kajipange upya.
sasa hao ndo kikwazo.
Ndio nimesema familia nyingi ziko hivyo.
Mimi hakuna ndoa mimi
Na 800,000 akwambia uko serious. Yaani sisi tukusaidie ndoa wakati una 800,000 tu mfukoni.
sasa hakuna ndoa mimi huwa naziona ni zinakwenda vizuri sana kama za Waislamu.
Tupe mifano ya ndoa zako. Sana.
Sana.
Za Waislamu is clear and direct. Bwana kijana, yani kwenye Uislamu watu wanaangalia intent, nia.
Muslim.
Tena wenzetu wana mpaka wake wanne.
Na ndio inavyotakiwa
Umenielewa bana?
Nia.
Tena wa pili ukionyesha nia kutaka mke wa pili unapata.
Ila
taratibu.
nikisema anachokiwish, lakini mama yangu anasikiza redio na amechangia watu wengi.
Exaudi.
Amechangia watu wengi, kachanga. Ana malengo yake.
Anachaka kwa malengo.
Ana malengo yake. Kwa hiyo siwezi kutoa msimamo wangu leo.
Kuna ukweli mmoja, wakina Kisa pia wanatengeneza pressure ya vijana kutokuoa. Huyu gharama yake kwanza, kuna pete fulani ataihitaji. Hivi unajua mimi kwenye, ngoja nikwambie, mimi nilikwama pete kiasi kwamba tukakubaliana bana, tukachukua kwanza za Mchina za kuzuga kwanza.
Na hiyo kweli. Maskini.
Maanake kuchonga pete moja yenye hadhi ya Samson Charles na Elizabeth Mfilinge ni milioni 1. Hiyo pesa hatuna. Umenielewa? Kwa wakati huo tulikwama pesa ende huku na huku na huku. Of course mimi ubaili wa Exaudi niliuapply. Mimi mtu wa mapambo nilimwambia bana, sikiliza, sitaki mapambo ya milioni 3.
Vitambaa usivikunje sana.
Vitambaa weka na sahani za kuremba, hizi sahani ambazo zina rangi ya gold nilizikataa.
I love the experience, guys.
Ushanifahamu eh?
Kwa kukunja vitambaa ilikuwa inaongeza idadi ya vitambaa, kwambia nyoosha tu.
Inaongeza idadi, nikamwambia nyosha tu kitambaa.
Iwe tu kama shuka. Alafu tutaweka juu maputo.
Alafu mimi kwa nikwambie jambo moja, huu ni ukweli kabisa, seriously. Nilikutana na kamati ya wakwe na huku niliwaambia sikilizeni, naombeni send off tuchanganye na harusi.
Unaweza kuona kama umechanganyikiwa hivi.
Safi, tuandikie pia kwenye ujumbe mfupi. Tuna share experience. Hii ni changamoto.
Kutokea kwenye ile ambayo imetokea kule, mtu amekosa mke kwa sababu tu anadaiwa mahari, alafu ameenda amecheka cheka kwenye send off.
Nimewaambia kabisa. Mtu kakosa mke afu tunachukulia poa. Afu anaenda akiwa amefurahi. Anaimba sisi ni mabachela.
Anapiga atuoga na mabosi.
Wimbo gani?
Yani exact, sikia niwaambie, yani hakuna kikwazo na takwimu za kuoa kisa unavyozungumza zinashuka.
Na mabosi.
Zinashuka kabisa kabisa.
Mwaka 2022 ukijaribu
Maisha magumu.
Lakini hata kumuuliza kijana tu umejiandaaje kumtunza huyo binti? Yaani wewe muache, yani si washakubaliana. Simtengenezee mazingira aone ni kazi ngumu.
Hilo swali sio baya. Hilo swali sio baya.
Yaani Exaud umemuelewa concern yake. Yaani kwamba unamwambia, ni kama unamwambia hivi sasa utakuwa unaongoza huu mkoa kwa gharama zako.
Yani sasa kwa gharama zako, acha wao wamekubaliana wataoana. Issue ni nia ya wao wawili.
Wazazi wawaache wawili waamue.
Nia ya wao wawili.
I got the concern.
Mwaka 2022 ndoa zilizofungwa zilikuwa ni 51,011. 2022. 2023 mwaka jana ndoa zilikuwa 45,455.
Mambo ni hivi.
Zimeshuka.
Mahali zinaongezeka, wazazi wanataka kutajirikia kwenye mahali.
Oh, sasa afu kisa mwenyewe ndio huyo hapa.
Semeni mambo. Semeni.
Sijui kama na Of course, yani Exaudi, vikwazo ni vingi.
Wazazi wanataka kutajirikia pia. Wazazi wanataja mahali.
Vikwazo ni vingi kwa vijana.
Vijana wana struggle sana.
Vikilegezwa.
Vipi?
Hilo sichangi.
Umeniangalia kwa uso.
Mimi naamini vijana wana utayari.
Hilo sichangi.
Ila issue ni
Utasikia anasema
Sorry guys.